Keenja ni mdogo wake marehemu Charles Keenja. Utaratibu ulivyo, tunategemea Mungu akitujalia, siku ya Jumatano ni siku ya kuagwa. Samahani, inateremka. Sasa tunategemea kwamba miili itachukuliwa asubuhi kutoka Muhimbili, itakuja hapa nyumbani briefly kwa muda mfupi, halafu wanafamilia watapata nafasi ya kutoa heshima zao kwa muda mfupi sana, halafu tutakuwa tunaelekea ukumbini Karimjee. Shughuli zote za kuaga na ibada na mambo mengine yote yatafanyika kwenye ukumbi wa Karimjee. Halafu baada ya shughuli hizo, msafara wa mazishi sasa utaondoka kuelekea Moshi vijijini. Tutaenda kuzika kijijini. Sehemu inaitwa Mamba Mkolooni. Mamba ukitoka Marangu, Mamba Mwika. Sehemu inaitwa Mamba, kijiji cha Mkolooni, mtaa wa Kisambo. Kwa hiyo tutafika Alhamisi la alfajiri, tutapumzika, alafu mazishi yatafanyika mchana. Kaka alifariki tarehe 4 na shemeji yangu ambaye ni mke wake akafariki tarehe 5. Kwa kweli taarifa hizo ni za kitabibu, mimi sijafuatilia. Najua tu alikuwa na matatizo ya kiafya, alilazwa hospitali, lakini kusema definitely kilichokuwa kinawasumbua ni nini, kwa kweli hizo sikufuatilia. Ni taarifa za kitabibu, labda tutazipata baadaye baada ya kutulia. Tulipowasiliana mara ya kwanza kabla hajaenda hospitali, sikumbuki tarehe, lakini itakuwa mwezi wa sita mwishoni mwishoni ndio tuliweza kuwasiliana nao. Basi tuliwasiliana kwa njia ya simu.
Mlikuwa mnasalimiana au mlikuwa mnazungumzia nini?
Tulikuwa tumenasalimiana tu na kutakiana hali. Basi kwa hiyo nikajua hawajambo, nikatulia. Hatimaye watoto wakanijulisha kwamba wamelazwa hospitali Masana. Kwa hiyo nikaenda nikawaona wakiwa hospitali, ndio tukaanza tulizungumza kwa kiasi. Basi baadaye wakaja wakahamishiwa Saife, ambapo walikaa mpaka mauti ilipowakuta. Tuseme sio, sijui hadi walikuwepo na walikuwa, sijui na niseme ni kama kwa pamoja, kwa sababu hali iliyojitokeza ilisababisha wote wawili wakapelekwa hospitali kwa huduma zaidi.